Amen. Amen. Hallelujah. Yes, thank you Jesus. Amen. Hallelujah. Juu ya mabwana, Mungu mwingine kama wewe Bwana. Hallelujah. Barikiwa sana, karibu sana. Thank you Jesus. Kama wewe Bwana. Amen. Karibu sana. Mungu akubariki unapojiunga nami. Karibu sana. Karibu sana. Kama unanipata vizuri, sauti iko sawa, naomba ukanieleze na utabarikiwa. Kama unanipata vizuri, naomba uniambie na Mungu atakubariki. Karibu sana. Siku ya leo, wiki njema ambayo Mungu ametujalia. Napoanza somo hili, napofunza leo hii, sababu zinazofanya ndoto zako nzuri hazitimii. Nafikiria kila mmoja angelitamani kujua kwa nini ndoto zangu hazitimii. Khadija unasema shalom, shalom mtumishi, leo nafurahia kukupata, karibu sana. Aha, unasema nakupata vizuri sana. Ellen, barikiwe sana. Naamini ya kwamba kila mtu unanipata vizuri. Basi sitaki kupoteza muda, nataka tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi hii, kisha tuanze somo letu. Baba, kwa jina la Yesu, asante Mwokozi, asante Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya kutupea siku nyingine, wiki njema. Tunakushukuru, tunaweka wiki mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba kama ilivyo mwezi wetu wa tatu wa baraka, katubariki, bariki kila mmoja. Baba, tunapoanza somo hili, utaleta mwangaza na ushindi kwa maisha ya kila mmoja wetu. Naomba leo ukanifanye kuwa baraka kwa mtu yeyote anayenitazama, na Bwana ukanitumie kuleta suluhisho na kuleta baraka, ukombozi, matumaini kwa maisha yao. Kwa jina lako Kristo tumeomba, amen. Basi Mungu wetu akubariki sana, Mungu wetu akutendee mema. Ninafunza somo hili ambao ninajua itakuwa ni ya kuweza ndoto zangu nzuri hazitimii. Mbona ndoto zangu nzuri hazitimii? Amen. Mbona ndoto zangu nzuri hazitimii? Veronica, nikimaliza naomba unipigie tuweze kuomba, kwa sababu hatukuomba wiki iliyopita. Kwa nini ndoto zangu nzuri hazitimii? Kuna sababu nne ambaye inasababisha ndoto zilizo nzuri hazitimii. Watu wengi nimeona wakiniambia, mtumishi wa Mungu, ndoto haya ndizo zinatimia. Sasa kuna tu kama una mahali unaweza andika, andika sawa sawa, itakusaidia. Sasa nataka ukaweze kuelewa jambo la kwanza. Kila ndoto kutoka kwa Mungu, ndoto yeyote unayoota, ndoto inayotoka kwa Mungu, Mungu anapokupa ndoto, ile ndoto hufanyika mbegu, huwa mbegu, huwa kama mbegu. Ndoto ile ni mbegu, ni seed. Na uelewe hivi, inapaswa kulindwa kupitia maombi. Narudia tena, kila ndoto nzuri unayoota, Ndoto yote nzuri Mungu anakupa, unaota ndoto nzuri, huwa ni mbegu inayopaswa kulindwa kwa njia yote kupitia maombi. Umeelewa hiyo? Narudia tena. Kila ndoto nzuri unayoiota wewe, Mungu amekujalia neema akakuruhusu akakupa ndoto nzuri, ukaota ndoto nzuri, ukaamka, ukaona kabisa umeridhika, umefurahia ile ndoto. Sasa ile ndoto kwa ufahamu wako ni mbegu, it is a dream. Inapaswa kulindwa, kukingwa kupitia maombi. Kwa nini? Kunazo nguvu za giza, kunazo nguvu kutoka kwa adui ambazo siku zote huwa zinatafuta kuangamiza mbegu. Zinatafuta siku zote kuangamiza ile mbegu. Jambo lingine unapaswa kuelewa, kila ndoto inayotokana na Mungu, ndoto yeyote nzuri ambao umeota, ndoto zote nzuri ulishawahi kuziota, huwa ni mtoto mchanga. Inafananishwa na mtoto mchanga. Sasa kunazo nguvu za giza siku zote zinatafuta kumuua mtoto. Ndoto zako nzuri huwa ni mtoto mchanga. Hamna mtu anajifungua mtoto kisha anamwacha hivyo. Hata yule uko naye huwa unatafuta siku zote kumwekea ulinzi. Sasa ndoto zako hizo nzuri zinafananishwa na mtoto mchanga anayestahili kulindwa, kuhifadhiwa, kutunzwa. Kwa sababu gani? Kuna adui anatafuta kumuua mtoto. Kunaye adui anatafuta kuua mwanao. Sasa lazima uweke ulinzi kwa mwanao, lazima uweke ulinzi kwenye ndoto zako. Sasa kuna operation ambayo siku zote shetani atafanya, ataamurisha maagents wake, mapepo wake kutekeleza operation hii dhidi ya mtu yeyote yule aliye na ndoto nzuri. Shetani wa giza, mapepo wake anawapea jukumu, anawapa kazi dhidi ya huyu mtu aliye na hizi ndoto. Sasa sababu ya kwanza inayofanya ndoto zako nzuri hazitimii ni sababu hii. Shetani amewapa mapepo, maagents wake jukumu la kwanza, muibe ndoto nzuri. Kila ndoto iliyo nzuri, kila ndoto iliyo na maana, nendeni mkaziibe. Sasa ukiwa na ndoto nzuri, usipoilinda, usipoitunza kwenye maombi, shetani huwa ameachilia mapepo waibe, wanaiba ile ndoto. Hiyo ni sababu ya kwanza. Ukiona ndoto zako hazitimii, imeibiwa.
Na hii ndio sababu wengi wenu hata baada ya kuota ndoto nzuri, wengine unaweza kusahau uliota nini kabisa, huwezi kumbuka, inafutika, imeibiwa. Wengine hata unasahau tu vipengele parts ya ile ndoto, huelewi vizuri, imeibiwa. Kwa hiyo sababu ya kwanza huwa wanafanya ni kuiba ndoto yako. Sasa once imeibiwa kwenye ulimwengu wa rohoni, haiwezi ikatimia. Na ndio sababu nimekwambia ndoto yako ni kama mtoto mchanga, anapaswa kuhifadhiwa. Ndoto yako inafananishwa na mbegu, inapaswa kulindwa, maana kunaye adui ambaye siku zote utafuta kuiba ile ndoto, anatafuta kuiba ile mbegu. Sasa hiyo ni sababu ya kwanza, na hii ndio sababu nataka uelewe ndoto zilizo mbaya, hizi ndoto mbaya ambazo unaona zinatimia, kwa shetani ni takataka, ni trash. Hawezi kuziiba, hawezi kuziiba kwa sababu ni trash kwake. Lakini ndoto ambayo anaona iko na hatima ya mtu, ndoto ambayo ina maisha mazuri ya mtu, ndoto ambayo inamfunulia mtu hatima yake, kesho yake, maisha yake, ndoto ambayo inamfichulia mtu kusudi la Mungu maishani mwake, shetani huiba. Anatafuta njia zote aibe ile ndoto. Sasa kutoka leo, sababu ya kwanza inayofanya unaona ndoto zako nzuri hazitimii ni kwa sababu imeibiwa, haukuilinda kwenye maombi, haukumtunza yule mtoto, haukulitunza lile mbegu, adui akaja akaiba. Kwa hiyo sababu ya kwanza inayofanya ndoto yako haitimii, inawezekana kuwa iliibiwa. Na ndio sababu ndoto za kiungu, ndoto ambazo Mungu anakupa, kusudi lake ni kukufichulia kusudi lake, mpango wake maishani mwako. Na mpango wa Mungu maishani mwako ndio shetani hataki itimie. Shetani hataki ukaelewe kusudi la Mungu kwa maisha yako. Sasa hiyo ndoto ambalo lina kusudi, lina ajenda ya Mungu, shetani atalipinga. Number 2, sababu ya pili inayofanya ndoto yako haitimii, ndoto nzuri. Kumbuka nimesema ndoto iliyo mbaya ni trash. Shetani hana haja nayo, hana haja nayo. Yeye ana haja na ndoto nzuri. Sasa asipoiba ndoto yako adui, wasipoiba, maana wanaweza kushindwa kuiba, anakuja na tactics ya pili ama mbinu ya pili, njama ya pili, ujanja wake wa pili. Anakuja na method nyingine ya pili. Ya kwanza huenda ameshindwa, akiona ameshindwa kuiba, anakuja kwa njia nyingine, na njia hii ni kubadilisha ndoto yako. Ana interchange, anabadilisha ndoto yako. Haleluya! Anaibadilisha ndoto yako. Ndoto nzuri anaibadilisha kuwa mbaya. Ana interchange, anaibadilisha. Ile ndoto nzuri inakuja kuwa ndoto mbaya. Kwa lugha nyingine, anaondoa ule utimilifu wa ile ndoto, anaweka utimilifu mbaya. Ndoto ambayo ilikuwa itimie iwe nzuri kwako, anabadilisha. Unakuja kuota, ndio uliota kitu kizuri, lakini badala ya kitu kizuri kutimia, inatimia lile lililo baya, mpaka unasema hapana, hii sio ndoto niliota. Kwa mfano, unaota unaona kazini umeinuliwa, umepata madaraka, unapewa ufunguo wa gari, unapewa nyumba ofisini, eh? Unaona umepewa kiti kingine, umepewa ofisi nzuri, iko furnished, well furnished. Lakini wewe kwenda kazini kesho yake unakutana na barua, unaambiwa wewe kutoka leo hatutaki kazi yako. Sababu hamna, Unatafuta umekosea nini, hamna, unafutwa kazi. Lakini kwenye ndoto uliona umeinuliwa madaraka, mambo yamebadilika. Kufika kazini umefutwa kazi. Shetani aliona akabadilisha ile ndoto nzuri ya wewe kupata madaraka na kupata maisha mazuri, akaondoa ile ndoto isitimie, akaitimiliza na ndoto yake mbaya, akaweka majibu mabaya. Badala ya upate madaraka, wewe unafutwa kazi. Wengi wenu umewahi jikuta mahali hata unaota ndoto, unaota ndoto vizuri kabisa, ndoto hii ni nzuri, unaota na mchumba wako mzuri, mmependana, mlikuwa mnaenda nje hata yani umeamka vizuri, una raha uko na yani raha kabisa, lakini ukajua tu he, na leo hii ndoto nimeota, Mungu ni mwema. Wewe unaamka ndugu yangu, unakutana na visirani vya mama, vya mkeo. Mama unaamka unakutana na kisirani ya mzee, mpaka unajiuliza jamani, hii ndio ile ndoto nimetoka kuota. Ndoto ilikuwa ni kweli, lakini adui akaona hataki hii furaha, hataki kukuona una furaha, aka interchange, akatoa uzuri wa ile ndoto akapandikiza ya kwake. Sasa ndoto nzuri matokeo yake yanakuwa machozi. Si umewahi kujikuta hiyo kwenye hiyo hali? Unakuwa na ndoto nzuri, lakini mwisho wa siku unarudi kulia. Ulikuwa na ndoto nzuri hata kabla haujaoana, haujaolewa na huyu mtu ama kumuoa huyu dada, ulikuwa na ndoto nzuri, lakini baadaye leo hii zile ndoto ulizoziota hazitimii ama zinafanyika kinyume na vile ulivyokuwa unaota, mpaka unajiuliza hivi jamani, ni nini? Mpendwa, kama umejikuta kwa hali kama hiyo, elewa sio kwamba ndoto yako ni mbaya. Adui amebadilisha lile ndoto lisitimie. Sasa kinachotimia ni ubaya wake. Amebadilisha, ameinterchange. Asipoiba ndoto yako, anachokuja kufanya cha pili ni kuibadilisha. Sasa instead ya ile ndoto kutimia kwenye uzuri, ile ndoto inatimia vibaya. Sijui kama kuna mtu namsaidia leo hii. Unajua, ninakufunza somo kile nakufunza, ninakuhakikishia hata ukienda kwa watafsiri wa ndoto kwenye YouTube hapa, hawatakufunza kile nakufunza. Hautafunzwa hii. Eunice Omondi, asante kwa sadaka yako. Baba kambariki Eunice, kambariki, ameheshimu mafuta haya, mbariki sadaka aliyetuma, Baba mkumbuke. Amen. Barikiwe Eunice. Mnanielewa jamani? Mi sina haraka, nataka ikuingie, ndio kutoka leo usinisumbue tena kuniambia mbona mchungaji ndoto zangu hazitimii. Leo ninakupa siri ya adui, ndio ujue kumbe ndoto zako nzuri ni mtoto, ndoto zako nzuri ni mbegu, zinapaswa kutunzwa. Usipozilinda kuna mtu anadoea. Asipoiba hiyo ndoto, anabadilisha utimilifu wake. Badala itimie ndoto nzuri itimie vile ulivyokuwa unakusudia, inafanyika kinyume. Ndio maana nimekuambia wengi wenu umeota ndoto nzuri kabisa kabisa, unaota kazini ama nyumbani, mambo mazuri. Ukiamka ile furaha, ile utimilifu, ama umeota mfanyabiashara, unaona dukani kwako kumejaa wateja, unajua kabisa leo, na umetoka nyumbani ukiona ushawishi na raha, unasema kabisa, najua leo vile nimeona kwa ndoto, hakika kuna Mungu. Nakwambia unaenda kufungua frame lako ama duka lako hivi, umefungua tu duka hivi, hata nzi hawakaribi wiki nzima, mpaka unajiuliza hivi ni kukula nilikula nikashiba nikaota ile ndoto ama ilikuwa nini? Ilikuwa kweli? Ndio Mungu alikuonyesha, lakini Lakini namba 2, adui alichange. Wacha nikuoneshe andiko. Wacha nikuoneshe andiko. Kitabu cha Mathayo 13. Mathayo 13 mstari wa 4. Mkumbuke safari ile yangu ya kwenda kuhubiri Nyanza ni mwezi ambao unakuja. Kwa hiyo ukisikia unataka kusupport, support tu kuanzia sasa na Mungu atakubariki. Kitabu cha Mathayo ni sura yake ya 13 mstari wake wa 4 inasema hivi: hata alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. And when he sowed, some seed fell by the wayside, and the fowls came and devoured them. Yani alipokuwa anapanda huyu mpanzi, kuna mbegu zilianguka kando ya njia, kisha akaja yule ndege akazila. Kuna translation pia Kiingereza inasema adui akaja akaziiba. Kwa hiyo siku zote adui anasubiri, maana ndoto yako nzuri ni mbegu, huwa anakuja kuiba, anaiba. Una imagine huyu mpanzi anapanda, lakini ndege anakuja anakula. Ina maana anafanya kazi nzuri, lakini mwisho wa siku hana majibu, hana matokeo, hakuna kitu atakipata kwa sababu ishaliwa, imeibiwa, mwizi ashaiba. Mnaelewa hii jamani? Mnaelewa kweli? Huyu ni mpanzi, amepanda mbegu, zingine zimeanguka kando ya njia, lakini adui anakuja anazila. Kwa hiyo huyu jamaa licha ya bidii yake hakuna kitu atapata. Hivyo ndivyo adui anakufanya. Kiona kabisa una mbegu, una ndoto nzuri, anakuja kuiba, haitimii, ama anaibadilisha, ana interchange. Ngoja nikuoneshe jinsi wanabadilisha. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, jinsi wanabadilisha ndoto zako. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tuko hapo, First Kings. Thank you Holy Spirit. Wafalme ni wa kwanza. Leo nakufunza mambo ya ndani. Tuanze mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza 3 kifungu cha 20. First Kings chapter 3 verse 20. Inasema hivi. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya ndogo 20 inasema, akaondoka kati ya usiku kumuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa, akamweka. Nilipoondoka asubuhi nimeonyesha mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Hapa ni wamama wawili wakati wa Mfalme Suleimani. Mama huyu mmoja amelalia mwanawe akafa. Alipotambua kuwa mwanawe amekufa, alifanya nini? Alienda akabadilisha, akachukua mtoto wa huyu mama mwingine aliye hai, akachukua mwanawe aliyekufa akambadilishia yule mama. Mama kuamka asubuhi amnyonyeshe mwanawe. Kumbuka nilikuambia ndoto nzuri nimeifananisha na mtoto mchanga nilipoanza. Ni mtoto, ni mtoto. Kwa hiyo mtoto ameibiwa, amepewa mtoto ambaye sio wake, mtoto aliyekufa. Anaamka anyonyeshe mtoto, anakuta mtoto hapo, mtoto amekufa. Inafanyika muda gani? Usiku. Ndoto zako zinaibiwa muda gani? Usiku. Unabadilishiwa mtoto muda upi? Usiku, wakati ambapo umelala. Yesu akasema wakati watu walilala, adui alienda kapanda mbegu mbaya ndani ya mioyo yao.
Sasa mama anashtuka, mbona huyu mtoto sio wa kwangu? Huyu sio mtoto wangu. Anaona ameletewa mtoto mfu. Ngoja nikwambie, leo hii maisha unayaishi ni kubadilishiwa. Kuna mtu alichukua mtoto wako. Kuna mtu anaishi na ndoto zako. Kuna mtu anaishi na ndoto zako. Kuna mtu amefaulu na ndoto zako. Maana ndoto unazoziota ni maisha yako. Kuna mtu amefaulu na anaendelea, amekubadilishia. Wewe umelala, yeye anaenda anachukua mwanao ambao ni ndoto yako nzuri. Ulikuwa na malengo na huyu mtoto, ulikuwa na mpango mzuri na mwanao, eh? Kisha unaamka unakuta mtoto uliyepewa sio wa kwako, ni mtu aliua wake akakubadilishia. Ndoto zako zinakuonesha maisha yako mazuri kesho, inakuashiria mema kesho. Ndoto hizi nimeota ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, nimeota ndoto nzuri jamani. Yaani unafurahia, unaona ulikuwa kwa jumba nzuri, unaona ulikuwa katikati ya maraisi wa mataifa. Yaani ndoto ilikuwa nzuri. Lakini unapokuja kuamka unakuta ndoto haitimii, ilishaibiwa, ukaletewa ndoto mbaya. Ukaletewa ndoto ambao unapoanza kuona matokeo yake unaanza kuwa na mashaka, maswali mengi. Mbona hii sio ndoto niliyoota? Huyu mama anasema huyu sio mwanangu, huyu sio mwanangu. Nilipolala nilibadilishiwa mtoto. Anamwambia Mfalme Sauli, nisikize, kuna wakati unafika, wakati ndio sasa. Kilio chako kijulikane na mfalme. Kilio chako kijulikane na mfalme. Mfalme ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo tutaongea hiyo siku nyingine. Hivyo ndivyo wanaibia watu. Sikiza, nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Maisha unayeishi leo hii sio ndoto uliyoota, ilibadilishwa. Huyu mama alibadilishiwa mtoto. Number 3, kwa nini ndoto yako haitimii? Ni nini inasababisha ndoto hii ikachelewa? Namba 3, nimekwambia namba 1, wanaiba. Wakiiba. Namba 2, wakishindwa pia kuiba ndoto wanaibadilisha. Sasa matokeo yake mazuri hutayapata, badala ya mema ya ile ndoto unapata mabaya. Sasa unakuta results, utimilifu wa ule, I mean, lile ndoto inakuwa kinyume na jinsi ulivyokuwa unatarajia. Kwa mfano, ulikuwa unaota unapanda, kisha unaona shamba imenawili, ukajua kwamba msimu huu Mungu atanibariki. Lakini unapokuja kuamka baadaye, unakuja kukuta kwamba hamna baraka. Unakuta baadaye hamna baraka. Niko YouTube live, tafadhali wacha tuongee baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja kukuta kwamba haitimii kama jinsi ulivyokuwa unataka. Kwa hiyo Mungu akusaidie kabisa. Namba 3, wasipo adui shetani anawapea mission. Number 3, anawaambia mkasimamishe ile ndoto. Stop the dream. Isitimie. Stop the dream. Ndoto yoyote iliyo nzuri wanaisimamisha. Wakishindwa kuibadilisha, kama vile mama alibadilishiwa mwanawe, wanakuja kuisimamisha, haitatimia hata ufanye nini. Kulingana na wao wanaisimamisha. Kama hawawezi kuibadilisha, kama hawawezi kuiba, basi wanakuja kuisimamisha.
Ngoja nikuoneshe. Utaishi siku zote ukiwa unaota ndoto nzuri, lakini haitimii. Unaota ndoto nzuri siku zote ila hazitimii. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 37, Mwanzo 37 aya ndogo 24. Inasema hivi. Mwanzo 37 aya ndogo 24 inasema, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, amna maji. Tuko pamoja? Wakamtwaa nani huyu? Ni Yusufu. Nani? Ndugu zake. Kwa sababu gani? Ndoto nzuri, ndoto za kifalme, ndoto za kitawala, ndoto za mafanikio. Wamechoka naye, wakamtwaa, wakamtupa kwenye birika, ilikuwa tupu, hamna maji ndani yake. Alafu angalia, napenda hapa 25. Watu walikuwa na madharau. Baada ya kumtupa muotaji kwenye birika, inasema nao wakakaa kitako kula chakula. Yaani washamtupa, wameamua sasa tunastopisha huyu jamaa, ndoto zake hatutaki tena. Wakamtupa kwenye birika. Maandiko yanasema nao wakakaa kitako. Juu sasa kwa wanajua huyu mambo yake sasa hakuna mambo ya kuota, tumemstopisha. Wakakaa kitako. Sasa mapepo hao maadui zako wanajua wakisha simamisha ndoto zako zisitimie, wanakaa kitako. Wakifanya nini? Kitako, kula chakula. Yaani wanaanza kufurahia. Ninakuombea leo hii, hamna yeyote atakaa kitako ati ana celebrate kwamba amekushinda. Tunabadilisha meza kwa jina la Yesu Kristo. Mpira inarudi kwenye lango lao. Tunatangaza popote wamekaa salama, itakuwa kitanzi kwa ajili yao, ikawe kitanzi kwa jina la Yesu. Hawanielewi, wasaidie kuelewa, maana kuelewa kwao kuko chini. Wasaidie usikivu, ili wakajue na wakaelewe ahadi zako ni za kweli maishani mwao. Amen. Si kama unaelewa. Alafu maandiko yanasema wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Sasa hii yote ukisoma, walipata nafasi ya kumuuza ndugu yao. Kwa sababu gani? Yusufu aliwakosea nini? Hamna. Ndoto kubwa, nimeona nyota, mwezi, jua ikininamia. Nimeona misuke ya yenu misuke ikinamia ya kwangu. Yani anawaeleza vitu, anawaeleza kuhusu dreams ambazo amekuwa nazo. Yusufu hakuwakosea. Ninakufunza leo hii somo ambalo ninakwambia hata ukiingia kwenye mtandao, wale wanafunza ndoto hawatakufunza hii, hawatakufunza. Sababu nne inayofanya ndoto yako haitimii. Wakishindwa kubadilisha ndoto yako, wanaisimamisha isitimie. Wanamsimamisha Yusufu sasa hataota kulingana na wao. Washamtupa kwenye lile birika, sasa ni kumuuza.
Awaondokee. Tunastopisha huyu jamaa, tumechoka na ndoto zake. So siku zote adui atatafuta kukusimamisha, kukukomesha, asimamishe ndoto zako isitimie. Utakuwa ukiota tu, lakini hazitimii. Kuota unaota hazitimii. Na ndio sababu Yusufu kwenye ndoto zake alikuwa anaota ako kwenye ufalme, lakini alijikuta wapi? Ndani ya shimo. Yusufu aliota akiwa anainamiwa mfalme, mtawala, lakini kwa hii kesi amejikuta badala ya kuinamiwa ametupwa ndani ya shimo. Badala ya ndugu zake kumuinamia, ndugu zake wamemuuza kwa Waishmaeli. Sasa hataota tena huko, masuala yake na ndugu zake kwisha. Ndugu zake upande mwingine wanafurahia. Tumeona maandiko yanasema wakaketi kitako, wakawa wanakula. Wakifaulu kusimamisha ndoto zako, adui zako uketi kitako wakifurahia. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo 37 aya ndogo 24 na 25. Yusufu badala ya ajikute kwenye ikulu, alijikuta wapi? Kwenye shimo. Ndugu zake wameamua kumsimamisha. Number 4, kinachofanya ndoto yako haitimii. Wakishindwa kuiba ndoto yako, washindwe kubadilisha ndoto yako, wanabadilisha matokeo ya ndoto ile inakuwa kinyume na kile ulichokiona ama kile ulichokuwa unatarajia, inakuwa kinyume. Wamebadilisha. Wakishindwa watasimamisha. Wakishindwa kusimamisha ndoto yako, hapa ndipo kuna hatari. Huwa wanatafuta kumuua mwenye ndoto ama wanaua ile ndoto. Shetani anawaamurisha haya mapepo, kill the dream or kill the dreamer. Wamuue mwenye ndoto ama waue ile ndoto. Ndio sababu kuna watu mnanitazama, kuna ndoto uliwahi ota, ilikuwa ndoto nzuri, mpaka wa leo ulipoamka hujawahi kukumbuka hiyo ndoto, lakini kwenye fahamu zako huo unajua kuna ndoto jamani, niliwahi ota. Yani huwe uikumbuki, lakini kwenye fahamu zako tu kidogo na kumbuka kuna uzuri uzuri fulani ambao uelewi uliona kwenye ndoto fulani, ila sasa kumbukumbu lako halipo kwenye kumbukumbu lako, ndoto ile ipo haipo. Wengi mtakubaliana nami, ndoto nyingi nzuri nzuri tena inakujaga kuishia wakati ambapo inakatika, wakati ambapo unaona karaha, kuna raha fulani unafurahia kabisa, ndio unaamka. Ukiamka haukumbuki. Sasa ni miaka, but kwa fahamu zako unajuaga kuna ndoto, lakini imekataa kurudi. Wanaua hiyo ndoto. Shetani anaamurisha mapepo, uweni ndoto hiyo ama mumuue mwenye ndoto. Msicheze na masuala ya ndoto. Ndoto hiyo inapotea. Mi najua mpaka wa leo, kama mtafungua mioyo yenu mtakubaliana nami. Kuna watu ndoto zingine unajaribu kukumbuka, imekataa, imekataa kurudi kwenye kumbukumbu kabisa, imekataa kurudi kwenye kumbukumbu. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wasipo kile wanafanya, wanaua ndoto ama watakuja kumuua mwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria wewe unayenisikiza leo hii na kunifuata kwenye YouTube unanielewa. Wakishindwa kusimamisha ndoto yako, basi wanaua ile ndoto ama wanatafuta kukuua wewe uliye muotaji. Amen. Kwa nini wanatafuta kukuua wewe muotaji? Kabisa naongea kukuua, mtu anauawa hata anakufa naenda, takuonesha ili ndoto zako maishani zisije kutimia kabisa. Ama wakati mwingine, hii naye ni another point, although nitakuja kuifanya, wanaweza kusababisha delay, ukute ndoto ile haitimii, but maisha yako unasonga, unaelekea uzeeni. Mungu alikuonesha mambo makubwa ujanani, leo hii unazeeka tu, miaka inasonga, lakini ile ndoto haitimii. So kile wanachofanya, wanaweza muua huyu mtu kusudi ndoto zisije zikatimia, maana hawataki. Shetani siku zote hataki uelewe ukuu wa Mungu maishani mwako, uelewe mapenzi ya Mungu maishani mwako, usiishi kwenye makusudi ya Mungu. Haleluya. Kama umeingia kwa mara ya kwanza, naomba uka like channel hii, na wale huja subscribe, naomba usubscribe kwa haraka, na Mungu wetu atakubariki. Nipe kidole hapo na utabarikiwa. Na ndio sababu leo hii watu wengi tuliowazika wamo makaburini. Kama unaweza wauliza wakakujibu, watakwambia siku moja walikuwa na ndoto nzuri sana maishani, ambao ama ambazo walikufa bila kutimia. Ndoto hizo hazikutimia maishani. Ndio mwimbaji mmoja akaimba, kaburi ni tajiri. Leo hii ukienda kwa mfano kwa kaburi la Rais hayati Magufuli, umuulize ndoto alizowahi kuwa nazo kuhusu taifa wa muungano wa Tanzania, atakwambia aliota ndoto nyingi sana ambazo alitamani kuzitimiza, lakini haikutimia, zimelala kaburini. Kija ukimuuliza Rais hayati Mwai Kibaki wa Kenya, atakwambia aliwahi kuwa na ndoto lakini hazikutimia. Kuna watu wamelala makaburini leo, ndoto hazikutimia, walikufa bila kutimiza zile ndoto. Adui hakutaka. Kwa hiyo wasipofaulu kuangamiza ndoto zako, ni rahisi sana wakumalize wewe. Ndio maana nilianza na kusema ndoto ni mbegu, ndoto ni mtoto, anastahili kutunzwa na kuombewa, kwa sababu anayetafuta kumuua mtoto yupo. Sikiza kitabu cha Mwanzo 37, Mwanzo 37 mstari wake wa 20 inasema hivi, verse 21. Rubeni akasikia akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni ndugu yake ndiye aliyemuokoa, akamwambia jamani, tusimuue. Kwa hiyo mission ya ndugu zake ilikuwa ni kumuua Yusufu. Kwa nini? Sababu ya ndoto. Jesus.
Rubeni anawaambia hapana, tusimuue. Akamuokoa, tusimuue ndugu yetu. Kwa nini walitaka kumuua? Kuna mahali Yusufu aliwatusi ndugu zake? Hapana. Kuna mahali alikuwa na ugomvi na ndugu zake? Hapana. In fact, aliwapenda ndugu zake sana, aliwapenda ndugu zake, na hata akiwaeleza ndoto hizi, yeye hakuwa na ubaya, lakini alikuwa anaeleza the wrong people. Na hii inanifunza, sio kila mtu unapaswa kumwambia ndoto zako. Kuna watu wewe utawaona ni wazuri, lakini unapowaambia ndoto zako wanabadilika kuwa adui zako, wanageuka wanakuwa maadui. Sio kila mtu akuambia ndoto, nyamaza. Kuna wengine wakiona ndoto wanakuwa adui juu wanaona unawashinda. Sasa ndugu yake Rubeni akawaambia nini? Rubeni akasikia akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Kwa hiyo adui asipoua ndoto yako atatafuta kukuua. Wanataka kumuua Yusufu kwa sababu ya ndoto. Mungu akusaidie. Nataka tuombe ombi hili. Hii ombi itakusaidia. Hii ni prayer point, itakusaidia wewe ambao uko kwenye hali hii, ndoto zako hazitimii. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nachukua nguvu na mamlaka juu ya kila mapepo wanaotumika kuharibu, kuua, kuiba ndoto zangu kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, naomba ushindi. Chukua nafasi, anza kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nachukua nguvu na mamlaka mchana wa leo juu ya kila nguvu za giza, juu ya kila aina ya mapepo na utawala wa kichawi ambao mission yao ni kuiba ndoto, mission yao ni kubadilisha ndoto, mission yao ni kusimamisha ndoto isitimie, mission yao Bwana ni kuua ama kuua ndoto. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, Jumatatu hii ya leo, hawa mapepo hawana uweza. Ninawaface uso kwa uso, ninawapiga kichwa kwa kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Nachukua mamlaka, nachukua utawala, nawasambaratisha leo, nawasambaratisha leo. Ninyi waovu, ninyi mapepo, hamtaharibu ndoto zetu, hamtaiba ndoto zetu, hamtabadilisha ndoto zetu, hamtafuta ndoto zetu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa moto wa Roho Mtakatifu naamuru mkateketee, naamuru mkateketee, naamuru mkateketee, naamuru mkateketee, naamuru mkateketee. Naachilia moto juu yenu, naachilia moto juu yenu, naachilia moto juu yenu, mkateketee. Hamtakaa kitako na kukula wakati mnatesa maisha yetu. Hamtakaa kitako na kukula mnapowatesa watu wa Mungu. Leo popote mmeketi kitako, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto ikawateketeze makao yenu yakawe ukiwa, pasiwe na mtu wa kukaa kwenye hema zenu. Naombea watu wako Yesu, ninawabariki leo, ninawabariki leo, ukawainue, ukawainue, ndoto zao zikatimie, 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 zilizouawa nazirudishie uhai, nazirudishie uhai, nazirudishie uhai. Sema kwa jina la Yesu, kila ndoto adui aliua kwa maisha yangu kutoka leo zikapate uhai, zikapate uhai, zikapate uhai, zikapate uhai na kutimia, na kutimia kwa jina la Yesu. Baba, zikapate uhai, zikapate uhai na kutimia, na kutimia. Hizo ndoto zikatimie, hizo ndoto zikatimie, hizo ndoto zikatimie, hizo ndoto zikatimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zikatimie, zikatimie, zikatimie.
Ndoto hizo zikatimie. Ndoto adui aliiba zikarudi, nazirudisha. Ndoto adui alifuta nazirejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ndoto, kila ndoto yanayenitazama ambaye adui aliwaibia akazifuta ama alizichukua na wengine wanafaidika, nazirudisha, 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 nazirudisha. Baba, kwa jina la Yesu, huyu mtoto ambaye Bwana ni wa huyu mpendwa, ninamwombea leo, atatunzwa, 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 atatunzwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu za giza, kila mapepo, kila mwanaume na mwanamke mchawi ambaye amejitokeza kuniibia ndoto zangu, kuniibia mafanikio, leo ninakupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa upanga, na kupiga kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga huyo adui, aachilie ndoto zako, aachilie ndoto zako zikatimie kwa jina la Yesu, zikatimie, zikatimie. Na wapiga leo, na wapiga leo, na wapiga leo kwa moto, kwa ngurumo, na wapiga leo kwa damu ya Kristo Yesu, na wapiga leo na kuchanganyikiwa. Natangaza leo Jumatatu hii makao yao yakawe ukiwa, makao yao ya wawe katika hali ya kuchanganyikiwa, na wapiga na confusion, na wapiga na kuchanganyikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ushindi unawapa. Naombea watu wako, kila ndoto waliota ikatimie. Baba, namwombea Sara kwa ajili ya sadaka yake kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto zako Sara ninakuombea zikatimie. Sara, zikatimie. Sara, ndoto zako zikatimie, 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 zikatimie. Kila ndoto umeota zikatimie, kila ndoto maishani mwako ikatimie in the mighty name of Jesus. Na kuombea kupitia sadaka hii leo, ndoto zako zikatimie, kila moja ikatimie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu awabariki sana. Nimemaliza. Nafikiria nimejibu maswali ya wengi wenu ambao umekuwa na swali, mbona ndoto zangu nzuri haitimii? Uelewe, ndoto nzuri ni mbegu, ndoto nzuri ni mtoto. Siku zote adui atatafuta kuona ile ndoto haitimii, ila kutoka leo na kuombea ndoto zako zikatimie, ndoto zako zikatimie. Faith anasema hivyo ndivyo kuko sahihi. Kuna rafiki yangu nimemwambia vile niliota Mungu akinipigania akaninyamazia. Ndio nimetoka kusema Faith ya kwamba sio kila mtu anaelezwa ndoto. Walimtaka kumuua Yusufu kwa sababu ya ndoto. Kwa hiyo unaona amekunyamazia kwa sababu hiyo inakuonesha mambo tofauti na wao. Haleluya. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Nimemaliza, unless kuna mtu una jambo, sitafsiri ndoto, una jambo umesaidika, nieleze kwa dakika kama 5 peke yake. Umesaidikaje? Umesaidikaje leo hii? Huyu ni Faith. Faith nani? Faith Kimanzi, asante kwa sadaka yako. Baba, nambariki Faith kwa sadaka yake. Natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka kwa maisha ya Faith in the name of Jesus. Khadija, nitarudi kipindi cha kutafsiri ndoto. Nitarudi baadaye kipindi cha kutafsiri ndoto. Kuna mtu una jambo ama leo kabisa umesikia umejibika, nataka nisikie. Wacha nisikie pia kutoka kwako, niwasikie hata nanyi. Nimemaliza. Amen. Somo hili litakuwa linacheza sana Itawekwa, itakuwa ikirudiwa. Nataka ikuingie kwa sababu nimekupa, Mungu amekupa leo ufunuo wa ndani. Khadija anasema nimesaidika sana mtumishi, na ubarikiwe sana. Barikiwa sana, nashukuru. Nini tufanye tunapoota ndoto mbaya au nzuri? Ni mstari upi wa kusimama nao? Kama vile nimesema, ndoto ni mbegu, na nilianza vizuri sana nikisema inahitaji kuombewa. Mistari ni nyingi kwenye Biblia ambao sio moja tu unapaswa kusimamia, but the main point, Sakina, ni kwamba unahitaji kuomba. Luka 18 mstari wa kwanza. Luka 18 na mstari wa kwanza inasema imewapasa wanadamu kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hiyo ikifika kwa masuala ya ndoto, Luka 18 mstari wa kwanza, inabidi uombe siku zote hadi uone mtoto wako salama, kwa sababu tumesoma ile andiko, yule mama alilalia mtoto wake akaua, kaenda kubadilisha. Ukilala watabadilisha. Kwa hiyo the main point, Sakina, ni kwamba ndoto unapoota usiache kuomba. Ndoto mbaya, tumia Mathayo 18 mstari wa 18 na 19. Kile tunafunga duniani kinafungwa hata mbinguni, na kile tunafungua kinafunguliwa. Kwa hiyo ndoto mbaya zifunge, zifunge, funga uharibifu unaotokana na hizo ndoto zisitimie, na wakati mwingine uzirudishe, zirejeshe kule zimetoka. Amen. Hallelujah. Irene anasema nimetuma sadaka. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea Irene. Asante kwa sadaka hii aliyetuma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninamconnect na ujumbe wa siku ya leo, ndoto zake zitatimia. Kila ndoto nzuri, kila kusudi lako, kila mapenzi yako katika ndoto hizi ninaomba zitatimia. Kutoka leo kuwe na utimilifu wa ndoto zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zikipigana na ndoto zake kutimia, kutoka leo hayo mapepo tunayapiga, tunayalipua kwa jina la Yesu. Adui zake hawataketi kitako wa kila wakati ambapo yupo kwenye shimo. Tumekataa kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana, maisha ya Irene ataingia kwenye ufalme ambao umemuonesha. Kwa jina la Yesu nimeomba, amina. Ni kweli mtumishi, mimi huota ndoto nzuri unanitafsiria, kisha narudi naota mbaya. Asante, nafikiria umeelewa hiyo. Alafu Mungu akubariki mtumishi kwa mafundisho. Neema ya Mungu izidi kuwa pamoja nawe. Amen Pastor. Yaani mimi kabisa naishia kuyaona mazingira kwamba ili litakuwa itimie hiyo siku, lakini siyaoni mema yanayotakiwa kutimia. Ndio hiyo nafikiria leo Rina Kibona, Mungu amekupa jawabu na mwelekeo. Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Mungu anakupa ushindi. Nimejua na nitachukua hatua ya maombi na pia sadaka kuzikomboa na yule mwovu. Mary Wanja, Mungu akubariki. Amen. Sakina anasema Mungu akubariki sana baba, mafundisho yako yananijenga sana kiimani. Nashukuru Mungu awabariki. Jamani, nawaombea baraka, nawaombea mema. Mungu akawape wiki ya furaha. Mungu akawape wiki ya mafanikio. Tutakutana kipindi kingine cha kutafsiri ndoto na Mungu atajitukuza. Basi barikiweni sana na wapenda. Amani ya Yesu. Shalom.